Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Kaswahili, namwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko katika barabara ya Morogoro kuelekea Iringa, Tanzam Highway. Eneo hili maarufu linajulikana kuwa ni Iyovi. Eneo hili ni eneo hatarishi kwa sababu lina kona na miteremko mingi, na eneo hapa tulipo ni eneo la mto Ruaha, ambapo kingo za mto Ruaha zimekutana na tuta la barabara. Katika msimu wa mvua zilizoishia mwezi wa 4 mwaka 2023 zilileta madhara katika tuta la barabara katika eneo hili baada ya maji kuja kugonga tuta la barabara na kusababisha uharibifu mkubwa, hali ambayo ilipelekea barabara hii kutishia kukatika. Kwa umuhimu wa barabara hii, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia kwa mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye ni msimamizi mkuu wa barabara hizi ilitenga fedha kwa mpango wa haraka ili kunusuru barabara hii kabla haijajifunga. Barabara hii ni muhimu sana kwa taifa kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha Tanzania na nchi jirani za Zambia na Kongo. Kwa hiyo ina wasafirishaji wengi, kwa hiyo ikijifunga inaleta athari kubwa kwa taifa. Kama nilivyoeleza kwamba inategemewa na nchi jirani kwa shughuli za usafirishaji. Kwa hiyo TANROADS ikaandaa mpango wa haraka, katafuta mkandarasi kwa ajili ya kujenga na kuimarisha kingo au tuta la barabara hii katika eneo hili kwa kuweka vikapu vya gabions ambavyo vimechanganywa na mawe ili kuongeza uimara, lakini pia kuruhusu maji yanapogonga hapa baada ya mto Ruaha kuwa umejaa, basi yasilete madhara tena katika eneo hili na barabara iendelee kuwa salama. Mradi huu ulifanyika kuanzia mwezi Februari mpaka mwezi Aprili mwaka 2023, na eneo ambalo liliathirika lina urefu takribani wa mita 100 katika eneo hili tulipo, ambapo sehemu iliyoathirika jumla urefu kuanzia chini mpaka vikapu hivi vilivyoishia ni takribani mita 8. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa ni hatarishi, na serikali ikaona kwamba tusiingie kwenye dharura ya kufunga barabara, tukafanya marekebisho haraka haraka kwa kutumia fedha za matengenezo ambazo ni maintenance ambazo zinatengwa kwa mkoa wa Morogoro kila mwaka wa fedha, ambazo zinatengwa takriban bilioni 24 ambazo zinahudumia barabara zilizoko chini ya wakala wa barabara mkoa wa Morogoro zenye jumla ya kilomita 2071.23. Lakini pia kuna madaraja makubwa ambayo yapo katika barabara hizi ambayo yana jumla ya madaraja 1032. Kwa hiyo kwa mkoa wa Morogoro bajeti inayotengwa kwa kila mwaka tunajitahidi kuhakikisha inatumika ipasavyo kurejesha na kuimarisha miundombinu ya barabara katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu tunatambua serikali imekuwa ikizungumza na kuwazana moja kwamba mkoa wa Morogoro ni sehemu ambayo ni ya uzalishaji. Iliweka mpango kama Morogoro iwe ghala la chakula. Kwa hiyo kama maisha yalivyo, sehemu ambayo kuna ghala la chakula, maana yake panatakiwa pafikike kwa wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, ili watu waweze kusafirisha mazao yao, lakini na bidhaa mbalimbali, kwa sababu barabara hii ni kati ya barabara ambazo zinatumiwa na wasafirishaji wanaopokea mizigo katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Naweza kusema kwamba barabara hii ni jicho la wakala wa barabara mkoa wa Morogoro.
ambapo haipiti siku moja au mbili, inapita ikitembelea na kukagua miundombinu ya barabara na madaraja, alama za barabarani ambazo zinatoa taarifa. Zipo alama zinazoonyesha kona, zipo alama zinazoonyesha ukomo wa spidi, lakini zipo alama zinazoonyesha madaraja, lakini zipo alama za kuonyesha ukingo kwamba eneo hili kuna tuta la barabara kubwa, kwa hiyo wameweka tahadhari kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo kwa ujumla barabara hii tunaiangalia kwa ukaribu sana na pia tunaihudumia kama kipaumbele cha kwanza katika bajeti inayotengwa kwa kila mwaka wa fedha katika mkoa wa Morogoro. Na hata ikihitajika mpango wa dharura pia tumekuwa tukiomba pesa za nyongeza nje ya matengenezo ya maintenance, hali ili kuhakikisha barabara hii na barabara zingine za mkoa wa Morogoro zenye umuhimu kama hii zinakuwa salama, zinapitika wakati wote na wananchi wanaendelea kutumia barabara hizi pasipokuwa na changamoto yoyote. Eneo hili katika mwaka huu wa fedha ulioisha 2022 na 23, eneo hili limeweza kutumia takribani milioni 480, na pia tumejenga hii kwa kutumia wakandarasi wazawa ambaye ni mkandarasi wa Morogoro anaitwa CGI Construction Company Limited, ambaye yeye yuko Morogoro, ni mkandarasi mzawa ambao kazi hii aliikamilisha kwa wakati ndani ya muda uliokuwa umekusudiwa. Kwa shughuli za matengenezo tunavyoendelea kuhudumia barabara zetu, sisi kama wataalamu wasimamizi, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa wakala ya barabara TANROADS, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa anaendelea kutenga fedha na kuzileta kwa ajili ya maendeleo na matengenezo ya barabara katika mkoa wa Morogoro, ambapo barabara zote zimeweza kupitika na zinaendelea kutengenezwa kwa fedha za matengenezo na za dharura ambazo zinakuwa zikihitajika. Hajawahi kuacha kutuletea, ili mradi tuhakikishe kwamba barabara hizi zinapitika na wananchi wanaelewa na kufahamu kwamba serikali yao iko makini, inawajali, iko pamoja na wao, kwa sababu ndio wao walioiweka madarakani. Kwa hiyo ipo kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na ya matengenezo ili kuhakikisha wananchi hao hawapati adha mbalimbali zitokanazo na uchakavu wa miundombinu hii ya barabara pamoja na madaraja katika mkoa wa Morogoro.